Bana, sera mpya ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu wahamiaji imezua utata mkubwa na kuibua mivutano mikali kati ya serikali na mahakama mpaka hivi sasa. Kuanzia tarehe 8 Julai, serikali ya Trump imeanza kutekeleza sera mpya za kukamata na kuwashikilia wahamiaji wote wanaosubiri kesi za kufukuzwa nchini, hata kama wameishi Marekani kwa miongo kadhaa na hata kama hawana rekodi yoyote ya uhalifu. Wawakilishi wa serikali wanasema wazi, haijalishi mtu ameishi Marekani kwa dakika 10 na dakika 25 au kwa miaka 25. Sheria inaruhusu na hata inataka ashikiliwe wakati akisubiri uamuzi wa kufukuzwa. Kwa maneno mengine, hakuna mtu anayeachwa huru hadi kesi yake iishe, isipokuwa ataondoka nchini kwa hiari. Lakini tatizo ni kwamba mahakama za Marekani zimepinga sera hii vikali. Zaidi ya majaji kadhaa wa mahakama za shirikisho wameandika hukumu zinazoita sera hii ya Trump uvunjaji wa wazi wa sheria za muda mrefu, sera ya kiholela na hata laureti ya kizuizi ambayo inakiuka katiba ya Marekani. Wameonya kuwa serikali inatumia ufasiri mbaya wa sheria za uhamiaji kwa lengo la kufanya maisha ya wahamiaji yawe magumu sana hadi wakate tamaa na kukubali kufukuzwa hata kama wana sababu halali za kuomba hifadhi au uraia. Tukio la kweli, mwanaume wa Kimexico anaishi Marian kwa miaka 30 bila rekodi yoyote ya uhalifu alikamatwa ingawa ana watoto anayehudumu kwenye jeshi la anga la Marekani. Mwanaume wa Kibrazili karibu na Burlington, Massachusetts alikamatwa siku moja tu baada ya mke wake kujifungua mtoto. Mwanamke kutoka El Salvador aliyeingia Marekani kama mtoto mwaka 2016 na sasa na watoto wawili raia wa Marekani alikamatwa, na mmoja wa watoto wake alikuwa bado ananyonya wakati mama yake akipelekwa kizuizini. Hii imewafanya wakili na wahamiaji kueleza kuwa lengo la serikali ni moja: kugeuza maisha ya kila siku kuwa mateso ili watu waondoke kwa hiari yao. Kwa sasa mamia ya kesi zimewasilishwa mahakamani kote nchini Marekani. Majaji wengi wameamuru wahamiaji waachiwe mara moja, mradi tu waendelee kufika mahakamani na kuweka mawasiliano na maafisa wa uhamiaji. Wengine wameamuru angalau wahamiaji wapewe haki ya kuomba dhamana mbele ya majaji wa uhamiaji, fursa ambayo serikali ilikuwa imejaribu kuiondoa. Lakini bado idara ya usalama wa ndani, yani DHS, inasema ina imani kubwa kuwa mahakama kuu ya Marekani itabadilisha maamuzi haya yote ya majaji wa chini na kuthibitisha mkakati wa Rais Trump. Msemaji wa DHS ndugu Tricia McLaughlin amesema ICE iko na sheria na ukweli upande wake. Haya yote yatafutwa na mahakama kuu. Hali hii sasa inazua maswali makubwa sana. Ni je, mahakama kuu itaunga mkono sera hii ya kufungwa kwa mamilioni ya wahamiaji bila kujua historia zao? Na je, hatua hii inalinda usalama wa Marekani au inavunja kabisa misingi ya haki na kikatiba? Na swali la mwisho ambalo linabakia, na madhara ya kibinadamu kwa familia, watoto na jamii nzima yataachaje alama kwa historia ya taifa kubwa kama Marekani?